Kuna wale watu nitishia,
Wewe unaambiwanga nini?
naambia ukweli, kwambia watu ukweli. Kuna msapere mwenyewe mwingine ambaye nitishia ati mimi ni mfuasi wa Ruto. Nikamwambia kuja,
Alikwambia aje?
aliniambia I wish ningepata hii senge nimalizane nao. Nikamwambia bro, hata nikamwekea namba, nikamwambia bro kuja. Wao wakati walikuwa na sifu Ruto, Wajaluo wakipinga, kuna mtu alikuwa anawasumbua? Na mimi mwenyewe hata sio Mjaluo, analetea vita tu.
Ulianza kumpenda
Ni hata jina zangu haziendani na Wajaka. Mimi naitwa Isa Mohamed.
Ulianza lini kumpenda Ruto yani? Wewe ulianza lini kuwa mfuasi wake?
Si Ruto ni mtu wangu tu. Yaani mi naona venye ana acting na vitu, ana act kisolo tu na anachapa vitu zake vizuri. Ni mtu tu man solo tu, anajijua, anajiamini na anakoroga.
Na anakoroga watu.
Si walimuondokea, unakumbuka ile story nilikwambianga Gideon Moi alimuondokea, Raila akamuondokea, Uhuru akamuondokea, watu akamuondokea, akaenda man solo, akazunguka Kenya, akachukua. No, si unajua wote ni watoi wa mataikuni,
Anaelewa game.
anaelewa game.
Hii vita ya hii mambo ya watu wa Somali na wa Kenya, do you think hii vita ikuangaje? Inakuangaje hivi?
Hii vita si ya Wakenya, hii vita ni ya Wasapere na Wasomali.
Oh.
Hii ni vita ya Wasapere na Wasomali. Wasapere na Wasomali ndio wana invest kwa real estates na Wasomali pia wamejituma.
Aha.
Somalis are all over the world, wana remit do hapa nyumbani. Na unajua mtu ukitafuta nje ukiingiza kwa nyumba si lazima kujae, na ikijaa si lazima ijae kwa nyumba yako. Kwani anataka Wasomali watoe do huko nje wakisambazia Mluya ama wakisambazia Mkamba ama wakisambazia Masai ama Mturukana, si kila mtu ajitume.
Sasa
Msomali kaa anajituma, kuna shida gani? Acha Msomali ajitume, Msapere we jitume, we Mluya pia jitume, na kila mtu akae kwa space yake.
like ngoja, as in Wasapere wana feelingi threatened na
Mi wacha nikwambie, mimi nimetembea Kenya hii. Ukienda Lake Victoria, Rusinga Island, Sagiti Island, Wayas Island, Remba Island, Mageta Island, hao watu wako na maboti na wanavua samaki na ni Msomali.
nani hao?
Wameinvest mpaka kwa Lake Victoria.
Wa Somali.
But katiba inasema mtu yote anaweza ishi Kenya pahali popote na invest pahali popote kikatiba. Na sisi tuache kuchukia wa Somali. We have the Borana of Kenya and Ethiopia. We have the Ites of Kenya and Uganda. We have Luhyas of Kenya and Uganda. We have Luos of Kenya, Tanzania and Uganda. We have the Maasais of Kenya and Tanzania. We have the Kurias of Kenya and Tanzania. What is wrong with Somalis to be in Kenya and Somalia? Watu waache upuzi na vitina. Hii ni upuzi.
Sasa Wasapere ukasirikia nini bwana?
Sasa kwani wacha hivyo, wacha nikuulize, Kenya it is willing buyer willing seller. That's why unaweza kuta hii butchery nauza kilo so 3, hii bucha ingine nauza kilo so 1. Ama kiatu hapa ni 50, pale kiatu ni umeenda, si umeona tu, yani willing seller willing buyer, na market iko free, kila mtu afanye mambo zake. Watu wasichukua advantage ati okay, sasa saa hii msapere agonge mtu hapa na gari, tutaanza kulaumu kila msapere.
No.
Ama Jaluo achukue mawe, mjaluo moja uma apige mtu mawe hapa, na walikuwa vita zao, tuta involve the whole community? Hatuwezi. Ni kama vile watu wanakuanga na ufala ati Mluya mmoja juu anapenda kukula ni kila Mluya. Aje mi ni Mluya na mi sipendi kukula.
Ah, si wote wanakulanga kwani?
Mi hata leo sijakuwa na appetite ya kukula.
Huh.
Na niko na do, si eti sina do. Hata best yangu mwingine akaniita pale Jamia Restaurant kukula lunch, mi sikuwa na appetite.
So hukuanga conspiracy theory.
So mi nakwambia kuna vitu zingine ni person, tuache kuprofile tribe.
Okay. Gideon Moi anasimama, umesikia story ya Gideon Moi anasimama by election kwa senator wa Baringo.
Gideon Moi ako na do, ni relevance anatafuta, amerealize yuko irrelevance. So the only way anataka aingie pale kwa senator aweze kuwa na sauti. Lakini mi najua mtu atampepeta Ruto atampepeta.
Lakini nasikia si ni kama Ruto ndo anamoga anaweza ingia.
Sasa kama ameshikana na Ruto hapo ako sawa. Na chama ya KANU hakikishe kwamba 2027 anafanya alliance na UDA, lakini akienda hizo para zake hizo kuna shida, hata amini. Si ile lesson amesha learn.
Umesikia hii kitu like ati venye Gideon Moi anajaribu kurudi. You remember what happened with Kibaki, as in from dynasty Kenyatta family tukakuja Moi, tukakuja Kibaki. So Kibaki alikuwa mgeni akampatia Uhuru. Then Ruto venye amekuwa mgeni pia anarudisha kwa Moi family. Vile Kibaki alirudisha kwa Kenyatta family. Do you think hiyo inaweza happen 2032?
It can happen, absolutely. Let me tell you one thing. We have a constitution, and that is now the limitation of this constitution. The constitution assumes
Is it their plans?
that both Moi, Gideon Moi and Ruto, they are Kenyans, they are not Kalenjins. The same constitution assumes that Wetangula and Musalia, they are not Luhyas, they are just Kenyans. So Kibaki giving Nani the sword to Uhuru Muigai Kenyatta, it can happen. And there is nothing wrong as long as the constitution grants. What shall we do? Utadu? Na hata ikiwezekana apatie Gideon, Gideon atoka hapa apatie kazini yake nani Musalia. Lakini mimi ningependa 2027 kama tungekuwa watu wazuri, tuchukue nani Maraga. No, after 2027, after nani 2032, not 20, 2032.
Chukua Maraga.
Ruto akimaliza power yake, Maraga atulie tu, hata zeeka hata kufa, mi najua kuna mwili mzuri. Ruto akitoka achukue, itakuwa mzuri sana, tumpatie Maraga, ingekuwa mzuri.
Tupe Maraga.
Lakini kama atatoka apatie Gideon Moi, sisi tutafanya nini? Sasa tutafanya nini?
Kuna hii story inaendelea ati ni kama Rigathi Gachagua na Ruto wanafanya kazi pamoja, lakini sisi wa Kenya ndo tuko wajinga.
Let me tell you one thing. Mambo ya democracy comes with a lot of hidden issues and the art of politics. Kama wewe sio mjanja utajanjiwa. Sasa ndio hivyo. In politics there is no permanent enmities and there is no permanent friendship.
Inaweza kuwa
Anything can happen in politics. And in politics, if you don't know how to control your emotion, my friend, mimi kuna siku nilisema watu 2027 wakuwe prepared psychologically that Ruto is going to be the president, whether they like it or not.
tutakufa. Ikose kufika 50 plus 1.
And the ambulance are very limited. Saa zile wewe utakuwa umezirai, unazirai for what? Ambulance are very limited. That's the art of politics. Wewe huwezi sema ati mtu analala na sword kwa nyumba yake. Ati sasa atuona ataipatiana kama katiba sasa namwambia that your time is expired.
So ambulance zikuwe mingi. Pressure ikipanda
We kama unajua kwako unanga gari, we ni mtu unaenda miguu mbili, unategemea ambulance ya serikali, wacha kujipatia emotion za siasa. Ruto is the president mpaka 2032.
na Raila Odinga alikula pesa ngapi ndo amsupport Ruto hivi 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 hivi?
Si Raila ni sangwenya tu.
Mwanabiashara tu.
Kwa siasa pia kuna usangwenya. Ni mtu wangu mi unajua mi nimekwambia in politics there is no permanent enmity and permanent friendship. Wanasemanga Waswahili wanasema ni kama nyege. We saa zile nyege zinakupanda, unatafuta demu, mnanyeguana. Na siasa ni hivyo. We saa zile unaona hapa hatutaingizana hapa. That's why kwa Register of Political Parties waliweka watu we call coalition. Kitambo vitu za coalition hazikuanga, ila kuanga just a party ndiye inajiwasilisha. Lakini siku hizi kuna alliance za nini? Za nini?
Ah.
Hakuna mtu ameyechukua power without an alliance. So if you tell me that Ruto should not cooperate with Raila, what is the purpose of alliance? And the alliance, you can work with you, I leave you, I dump you, I pick another person. That's why Gachagua was dumped and Ruto, Raila was picked. Anything can happen. Raila can be dumped and another one can be picked. That is how politics is.
Ah.